Familia, kwa kazi yako.
Ninaharibu kila mpango wa giza, ninaharibu kila mpango wa giza, ninaharibu kila mpango, ninaharibu kila mpango wa giza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hii ndio saa ya Bwana, hii ndio saa ya Bwana, hii ndio saa ya Bwana, hii ndio saa ya Bwana. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, imeandikwa kabisa. Roho Mungu alitupa hiyo neema, Mungu ametutendea hayo, Mungu ametutendea hayo.
Ninaharibu kila kazi za adui, ninaharibu kila kazi za adui, ninaharibu kila kazi za adui, ninaharibu kila kazi za adui kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Oh, rema yeteta, ametupa neno lake, ametupa neno lake, ametupa neno lake. Anasema mwenyewe ya kwamba vita yetu haiko mwilini, haiko mwilini. Vita yetu iko rohoni, iko rohoni, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho.
Katika jina la Yesu, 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 kwa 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 damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina la Yesu.
Piga, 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 piga. Oh, mawakala wa kuzimu, mawakala wa giza wamesemaje juu yako? Wametabiriaje maisha yako? Wameneneaje maisha yako? Rama baba, rapa baba, raka baba, remanda kupeleka tata rakata. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga, piga, piga. Wametangazia maisha yako mabaya. Baraka papa, wewe maepato. Nataka nikuambie maisha yako yamefungwa kwa maneno, yamefungwa kwa maneno, na wewe unafungua kwa neno la Bwana, unafungua kwa neno la Bwana, unafungua kwa neno la Bwana. Unapoendelea kuomba namna hiyo, unafungua kwa neno la Bwana, unafungua kwa neno la Bwana, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Si unakumbuka hata Yesu alikuwa anaambiwa neno na Ibilisi, lile neno lilikuwa linamfunga, linamfunga. Kama Yesu asingejua namna ya kulifungua, lile neno lilikuwa limemfunga. Nataka nikuambie maisha yako yamefungwa kwa neno, maisha yetu yanafungwa kwa neno. Maadui zako wametamka neno, wamesema ngoja tuone ya kwamba kama utaoa, ya kwamba kama utaolewa, wamekutamkia hivyo kwamba tuone, ngoja hiyo biashara yake kama itafanikiwa. Na mimi nataka nikwambie, na wewe fungua, waambie kabisa kabisa, waambie kabisa kabisa ya kwamba ninafanikiwa, nami napita katikati yao, nami napita katikati yao, kwa sababu jina la Yesu. Ninapoomba namna hii, ninapoomba namna hii, ziko nguvu za Mungu zinapita, zinapita, zinaingia ndani yako, zinaingia kwenye maisha yako, zinaingia kwenye kesho yako, zinaingia kwenye biashara yako, zinaingia kwa rama papa papa patata. Ni neno gani lililotamkwa na Ibilisi kwenye kilinge chao, kwenye ulimwengu wa giza wao? Wametamka kwamba hawatafanikiwa na huduma yao haitafanikiwa. Na mimi natangaza kwamba tutafanikiwa, maana mwana wa Mungu Yesu Kristo amedhihirishwa, amewekwa juu yetu, amedhihirishwa mwana wa Mungu ili kuziharibu kazi ya Ibilisi. Anaziharibu wapi? Kwenye maisha yako. Oh, pa, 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 pa. Ndio maana tunaye Yesu. Ndio maana tunaye Yesu, ndio maana tunaye Yesu, ndio maana tunaye Yesu. Yesu amekuja kutusaidia. Kama Yesu asingalikuja, oh, maisha yetu yalikuwa ni mabaya, tusingaliweza chochote. Lakini Bwana amekuja ili kutusaidia, amekuja juu yetu ili kutusaidia. Ndio maana ametupa neno lake, ndio maana ametupa neno lake. Oh, rapatata. Nataka nikwambie kwa neno la Bwana, amuru, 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 amuru. Shetani mwenyewe anajua wana wa Mungu huwa wanaamuru. Ndio maana alimwambia Yesu, akamwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu amuru, amuru. Na wewe amuru maisha yako yapenye, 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 yaende viwango vingine, nenda viwango vingine, nenda viwango vingine, nenda viwango vingine. Kumbe Ibilisi anajua ya kwamba una uwezo wa kuamuru, lakini wewe ulikuwa hujui ya kwamba maisha yako ukiyatamkia neno kwa neno la Bwana, hivyo ndivyo unavyopenya. Nataka nikwambie, penya, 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 yatamkie uende kwa jina la Yesu, amuru kwa jina la Yesu. Ndio maana Petro na yeye akasema, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru na mimi tembee juu ya maji. Kumbe wana wa Mungu huwa wanaamuru. Amuru maisha yako ende viwango vingine.
Jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Repa piga piga, nenda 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 viwango vingine.
katika jina la Yesu,
Wamesema hutaolewa, na kuambia utaolewa, utaolewa kwa jina la Yesu.
katika
Wamesema hutaoa, na kuambia utaoa.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mbona wewe ni kijana mzuri, mbona wewe ni binti mzuri. Nataka nikwambie kuna neno tu ilitamkwa juu yako, na mimi kwa neno la Bwana ninakuambia na kutangazia, amuru kwamba unaoa. Wamesema Utamiliki biashara njema. Oremateke yapo ande kapa yeterele manda orepekeseketakataka kanda roka popo. Na mimi nakwambia unamiliki hiyo biashara. Wamekwambia hiyo kazi yako ya mikono eti utakuwa unapata hasara, na mimi nakwambia utapata hasara. Oh, Bwana wetu ni Mungu wetu, yeye kwetu ni Mungu wa faida. Mwambie Bwana ananifundisha mambo yote ili nipate faida. Mwambie Mungu wangu nayemtumikia huyu Yesu Kristo sio Mungu wa hasara. Kwenye kazi yangu nakataa hasara, kwa watoto wangu hakuna hasara, kwenye huduma yangu hakuna hasara, kwenye biashara hakuna hasara, kwenye elimu yako hakuna hasara, kwenye ndoa yako hakuna hasara, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa faida, anakufundisha upate faida. Amuru hayo, amuru hayo, amuru hayo, amuru hayo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amuru, amuru inakuwa, inakuwa, inakuwa. Wana wa Mungu wanaamuru. Ora pa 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 pa. Wote tuliompokea Yesu Kristo tumefanyika wana wa Mungu. Wote waliompokea Yesu Kristo tumefanyika wana wa Mungu. Mamlaka moja tuliyo nayo, mamlaka moja iliyoko juu yetu, mamlaka yote moja tuliyoko nayo ni mambo ya kuamuru, ni nguvu ya kuamuru juu ya falme na mamlaka zote za giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya, juu ya waganga na wachawi, juu ya maadui wa kanisa, juu ya maadui zako. Endelea kupiga, piga, piga, piga kwa jina la Yesu. Amuru, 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 maisha yako yanatokea, yanatokea, nuru yako inatokea, nuru yako inatokea, nuru yako inatokea, giza linaondoka, giza linaondoka. Alisema Bwana iwe nuru, na mimi nasema iwe nuru kwenye maisha yako, na mimi nasema iwe nuru, na mimi nasema iwe nuru kwenye maisha yako. Giza likatoweka, giza linaondoka, giza linaondoka, giza linaondoka, giza linaondoka, magonjwa yanaondoka, magonjwa yanaondoka, magonjwa yanaondoka, kudumaa kunaondoka, kudumaa kunaondoka, unang'aa, unang'aa, unainuka, unainuka, hautadumaa tena, hautabaki hapo ulipo, unaenda viwango vingine, unaenda ng'ambo nyingine, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Giza lililobeba mauti, mauti inaondoka, mauti inaondoka, mauti inaondoka, hautakwama hapo, hautakwama hapo, penya hapo hapo katikati yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rima rokopo yeke rokata rokapatanga, amuru maisha yako yaende viwango vingine. Yaamuru, yaamuru ni neno. Bwana aliumba ulimwengu kwa neno, na wewe utapita hapo kwa neno la Bwana. Pita hapo kwa neno la Bwana. Ninapita hapo kwa jina la Yesu, ninapita hapo kwa neno la Bwana, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Hiyo mauti inaondoka mbele yako, inateketea kabisa. Hayo magonjwa yanaondoka maishani mwako, hiyo mikosi na balaa inaondoka mbele yako kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Repa pasata. Roho, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba mpaka huo mzigo ulioko ndani yako ishe. Endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Umeonewa imetosha, umelia imetosha. Yere patapa onda rokopo aiya maseke rokea masheketala robia pakasata roko papapa sheketekerema rimanda kasaka oramakaya pato ropa papapa ikitikitala yanda lakatata koramakasa ipi ipitata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wengine wakakwambia eti umelogwa kwa ukoo, eti ukoo wa kwenu umetamkiwa. Nataka nikwambie Biblia inasema kabisa, orepatapata orimandokoita, walioko ndani ya Kristo hatufungwi tena sheria ya dhambi na mauti, ile sheria ya Roho wa uzima hii ndiyo inayokuweka huru. Walioko juu ya Bwana hakuna hukumu tena ya adhabu juu yao. Adhabu ya miungu ya kwenu hiyo imeanguka yote, adhabu ya miungu ya kwenu. Ukishaingia ndani ya Yesu namna hii, orema yepeta, hukumu ya adhabu inaondoka juu yako. Hauna tena hukumu ya adhabu, hakuna hukumu Ya adhabu kwako, hakuna adhabu juu yako. Bwana ameiondoa, maana yeye ni Mungu anayerehemu watu wake, anawarehemu maelfu kwa maelfu ya wampendao na kushika amri zake. Bwana amekurehemu, Bwana ameturehemu, Bwana amenirehemu, Bwana akurehemu, anarehemu maisha yako, anainua maisha yako. Hiyo adhabu uliyotamkiwa, hata siku unazaliwa wakatamka adhabu juu yako, nataka nikwambie hakuna adhabu juu yako, hakuna hukumu ya adhabu juu yako, imefutwa na damu ya Yesu. Maisha yako yanang'aa, maisha yako yanaenda viwango vingine, maisha yako yanang'aa kwa jina la Yesu. Orema yeterekata, sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu imekuweka huru, nakutangazia, umewekwa huru mama, umewekwa huru baba, umewekwa huru mwanangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu. Kwa sababu hiyo, nenda ung'ae, nenda ufanikiwe maisha yako
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba kwa sauti, endelea kuomba, endelea kuomba. Kata rapapa roka papa, msihangaike nao watoto walio nje, hao watoto wakae ndani, wakae ndani, waingie ndani haraka sana, tusihangaike na watoto. Rapapa, namjua, nazijua ile za ibilisi. Watoto wote wakae ndani, wakae ndani haraka. Roka papa, roka papa, rika pasatata rama yanaraka. Watu wazima wakae ndani, watu wazima wakae, usihangaike na watoto. Nazijua hila za ibilisi, hataki uombe, hataki utangaze haya. Orapa papa, watoto wakae kwenye viti vyao, wakae kwenye viti vyao, watulie. Rima papa, oraka papa, oreke papa. Sitaki kuona watoto wanazurura nje, wengine ni watu wakubwa. Hiyo tabia nilishaikataa, nilishaikataa. Nataka nione watu wamekaa ndani. Kata rapapa rima yote katata roka papa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nimesema hakuna hukumu ya adhabu juu yako. Nimesema hakuna hukumu juu ya adhabu juu yako. Hakuna hukumu ya adhabu juu yako. Walio ndani ya Kristo, wale waliompokea Bwana, tuliozaliwa kwa neno la Bwana, si kwa mapenzi ya mwili, si kwa mapenzi ya damu, si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa neno la Bwana. Hakuna hukumu ya adhabu juu yetu, hakuna hukumu ya adhabu juu yetu, hakuna hukumu ya adhabu juu yako, hakuna hukumu ya adhabu juu yako kwa jina la Yesu. Hiyo laana ya mababu, hiyo laana ya mizimu, hiyo laana ya mabibi imeondoka, imeharibika, haiko juu yako. Maisha yako yanapenya na uzao wako, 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 na kile unalofanya limebarikiwa, limebarikiwa. Wewe ndiye mbegu ya Bwana kwa jina la Yesu. Anasema Bwana, anasema kwako nitavunja vunja falme.
kwa jina la Yesu aliye
Ndio, kwako atavunja falme, kwako anavunja vunja falme na mamlaka zote za giza. Kwako Bwana anatengeneza upya, kwako Bwana anatengeneza. Alimwambia Yeremia ya kwamba nimekuita kuvunja na kuangamiza na kuharibu ili ujenge. Hebu simama tena, jenga tena maisha yako, yajenge kwa damu ya Yesu. Jenga tena biashara yako, jenga tena familia yako, jenga tena destiny yako, ijenge kwa damu ya Yesu, ijenge kwa damu ya Yesu. Ninajenga moyo wako, moyo wako uliokuwa umeumia, moyo wako uliokuwa umeshambuliwa, ninaujenga kwa damu ya Yesu, ninaujenga kwa damu ya Yesu, ninakujenga kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana ninakutoa hapa kwenye huo ukuta uliokuwa umetengenezwa mbele yako. Oh, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwenye huo ukuta, kwenye huo ukuta uliokuwa umewekwa mbele yako, ninaubomoa kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Napasua asubuhi ya leo, navunja na haribu kwa jina la Yesu aliye hai, na makusudi navunja na haribu kwa jina la Yesu.
Ndio, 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 ndio. Parapasata ropokoposhata ragiabalepea patototo rimandakasakata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Imekuwa huo msiba umeondoka kwako, huo msiba umeondoka kwako. Majira mapya, majira mapya yanakuja kwako, majira mapya ya kanisa, majira mapya kwa jina la Yesu, majira mapya kwa Jina la Yesu, majira mapya kwa kanisa, majira mapya kwako mama, majira mapya kwako kaka, majira mapya kwako baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Isikie sauti za kelele za watu ambao wamepokea majira mapya. Piga tena kelele za shangwe, pigia tena Yesu kelele, pigia tena Yesu kelele, kwa sababu ya ushindi, kwa sababu ya ushindi, kwa sababu ya ushindi aliyotupa Bwana, kwa sababu ya ushindi. Pigia Yesu makofi ya shangwe kwa sababu ya ushindi. Kuta zimeanguka, kuta za Yeriko zimeanguka. Piga kelele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mshangilie Bwana kwa sababu ameleta majira mapya kwa jina la Yesu. Mwinue tena Yesu kwa jina la Yesu, mwinue tena moyoni mwako kwa jina la Yesu. Lepandarakapapa ripakashakata rapakapapa katarapapa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.